إنما الأعمال بالنيات.
Aya tulikuwa nayo kabla ya masala ya kuapa yamini, tulikuwa katika masala ya kujamiana na wanawake, vipi kustarehe nao na kadhalika na kadhalika. Sasa kulikuwa na ada ambazo watu walikuwa wanazitakidi kwamba ni sawa. Qur'ani ikateremka kuja kurekebisha ada kama zile. Tofauti iliyoko hapa leo tulionayo katika somo la leo ni kwamba ada hii ya leo inayozungumzwa katika aya hizi ni ada ambazo zinatokamana na jahilia. Kule nyuma, ikiwa mnakumbuka, tulizungumza masala ya kujamiana na wake. Waislamu wa Madina walikuwa na dhana au na mawazo au fikra ya kwamba ukijamiana na mkeo akiwa yeye amekupa mgongo na wewe wajamiana naye pale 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 pa kujamiana kawaida, lakini akiwa mke yule amekupa mgongo, basi itikadi ya Waislamu wa Madina waliitakidi itikadi waliokuwa nao Mayahudi, kama tulivyotaja wakati huo katika darsa, ya kwamba lao atakadiriwa kuzaliwa mtoto, mtoto atazaliwa akiwa kengeza, jaa alwaladu ahwal. Mayahudi waliitakidi hivyo. Sasa Waislamu wa Madina wakasoma mambo hayo, wakaiga mambo haya kutokamana na Mayahudi vile walivyokuwa wakifanya. Muhajirina waliotoka Maka ilikuwa ada zao tofauti, kujamiana nao kwa wake zao ilikuwa ni tofauti. Sasa kulipotokea ile ikhtilaf ikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na madai haya ya Mayahudi, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, aya ikateremka kusahihisha. Aya hii tulionayo leo kadhalika pia imekuja kusahihisha na kurekebisha baadhi ya ada zilizokuwa, lakini sio kwa Mayahudi wala kwa Manasara, ni ada iliyokuwa kwa Waarabu zama za jahilia kabla ya kuja Uislamu, kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ada yenyewe ilikuwa ni hivi kwamba mume ikiwa imetokea sababu kwamba amekosana na mkewe au ameona kwamba mkewe amemkirihi, hamtaki tena yule mke, hana haja naye, au ameudhiana naye kwa jambo lolote ambalo limetokea baina mume na mke. Sasa mume hutia nia ya kumdhuru yule mke, na kumdhuru kwenyewe ni kwamba yomwambia mkewe, mimi kuanzia leo mimi na wewe kujamiana ndio kwisha, sitolala na wewe kuanzia leo. Kwa hivyo yuwatoa kiapo, yuwatoa maneno ambayo yanafahamika ndani yake kwamba ameapa kuwa hatoingiliana, hatojamiana na mkewe kuanzia wakati ule alioapa. Mpaka lini? Mpaka atakapotaka yeye mume. Yaweza kuwa ni mwaka mke akae bila kuguswa na mkewe. Yaweza kuwa miaka miwili mke akae bila mumewe kumdara, kwa sababu ameapa kwamba mimi sitostarehe na wewe, akamwacha vile vile. Na yaweza kuwa kuna malengo mengine mabaya zaidi, hasa ikiwa kumetokea ikhtilaf, kumetokea maudhi na mke, basi atamwacha yule bibi vile vile, awe ni kama ambaye yuko katikati, si mke aliye na mume wala si mke ambaye ameolewa. Sasa akija mume ataka kumoa, hawezi kumoa, maana ana mumewe, hajampa talaka, na yeye kama mume hastarehe naye, amwacha vile vile kama punishment. Sasa mwaka mzima wapita, yule bibi haoni starehe ya mume. Miaka miwili yaweza ikapita, yule bibi asione starehe ya mume iko vipi. Hii ilikuwa ada za jahilia. Ilipokuja sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an, Ada hii ikarekebishwa, haikuondolewa kabisa, imerekebishwa, ikawekewa vipimo na mizani. Na hii ndio kawaida ya Qur'an, na hii ndio kawaida ya Uislamu. Kuna baadhi ya ada ambazo Uislamu zimekuja kuondoa kabisa, maana hazifai kuwekwa katika jamii. Kuna ada zingine Uislamu umekuja kurekebisha, kuweka vipimo na mizani. Tupige mifano yote miwili. Mfano wa ada ambayo Uislamu umekuja kuondoa kabisa ni ada ya wakati wa jahilia, mtu kumoa binti na dadake. Ilikuwa jambo la kawaida. Mtu aenda kuoa pahali, alafu baada ya muda akarudi pale pale tena nyumbani akamoa dadake yule mke aliye naye. Ikawa ana wake wawili ni madada, aishi nao pamoja. Hizi ni ada za jahilia. Mfano mwingine katika ada za jahilia kulikuwa na ada ya tabani. Ada ya tabani maana yake ni mtu kumchukua mtoto akamfanya mtoto yule kwamba ni wake. Katika lugha ya kileo inaitwa adoption, child adoption. Sasa mtu akija kikuuliza nini hukumu ya child adoption, to adopt a child, nini hukumu yake? Usitoe hukumu moja kwa moja. Uliza kwanza nini maana ya child adoption, unamaanisha nini? Hebu nifasirie maana ya child adoption, wewe unaielewa vipi? Kwa sababu mpaka uelewe kwamba kwanza sura ya child adoption ni vipi, ndipo uelewe hukumu yake. Akikwambia maana ya child adoption ni mtoto ambaye yuaishi pahali, mimi namsimamia, namwangalia, namtekelezea haja zake kama vile yatima. Kule aliko mimi namwangalia, nampelekea mahitaji, namsomesha, na mwangalia yeye na mamake. Hiyo peke yake, na hiyo peke yake. Hakuna mengine, hakuna mengine. Hadha jaiz, naam jaiz, haina mushkili wote. Wewe umeita child adoption lakini haina mushkili wote kisheria. Lakini akikwambia child adoption nayofanya mimi ni yule kijana, mimi nimemfanya ni mtoto wangu, nikatumia jina langu, yule mtoto aitwa jina lake Muhammad, mimi naitwa Said. Sasa yule mtoto yuaitwa Muhammad Said, sababu mimi ndo namwangalia. Sasa mimi nimemadopt kwa maana hii ya kwamba nimemfanya kama mwanangu, ingawa sio mimi niliyemzaa. Sasa ikiwa adoption ni kwa maana hii, hadha ma hukmuhu muharram. Hii ndio tabani iliyokuwekwa wakati wa jahilia. Sasa Allah azza wa jalla ada hii akaibatilisha, na aliibatilisha kwa uslubu mwingine, si kwa kuteremsha aya kwamba tabani ni haram. Aliibatilisha ada hii kwa kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallama au kumuozesha Mtume alayhi salatu wasalam mtalaka wa Zaid bin Haritha, ambaye alikuwa Zaid huyu akiitwa au akinasibishwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya tabani katika ada za jahilia. Watu walikuwa wakimuita Zaid bin Haritha, jina la babake Haritha likawa limefinikwa, watu wanamuita Zaid bin Muhammad, maana alikuwa ni kama kijana wake. Alikuja alikuwa ni mtumwa, Mtume akamkomboa, akawa ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye aliyemlea, Mtume ndiye aliyemwangalia, mpaka watu wakamuita huyu ni mtoto wa Mtume. Sasa alipo Zaid bin Haritha alimoa Zainab binti Jahsh, ndoa yao haikukaa, katokea sababu hawakuelewana. Zaid bin Haritha kawa kasa yuaja kumshtakia Mtume alayhi salatu wasalam mpaka akamwacha. Alipomtaliki Zainab binti Jahsh, Allah azza wa jalla akamuoza kutoka mbinguni, akamuoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zainab. Jamaa Quraishi walianza kupiga kelele kubwa sana pale Makka. Vipi inakuwaje baba amoa mtoto, amoa mtalaka wa mtoto wake? Kwa ufahamu wao mtoto wake ni huyu, kwamba mtoto wake ni, lakini ni mtoto wa tabani, si mtoto wake wa kumzaa. Mtoto wa kumzaa hukumu yake yajuzu wala ma yajuzu? Ha?
Ma yajuz, muharram binas alquran. Katika sura an-Nisa Allah azza wa jalla qala wa halailu abnaikum, na watoto na wake walioolewa na watoto wenu wa kiume. Hao ni halal, ni haram? Maana aya imeanza kusema hurimat. Kwa hivyo katika jumla ya wanawake walioharamishwa wa halailu abnaikum. Lakini angalia lugha ya Qur'an, angalia balagha ya Qur'an, angalia uzito wa Qur'ani namna inapoleta ahkam. Haileti ahkam ikakuachia katikati wewe ukaanza kufikiria, inafunga kila kitu. Allah azza wa jalla alipotuharamishia wake wa wana wetu, aliondoa ihtimali ya kwamba huenda ikawa ni mwana wa kumlea. Vipi mwana wa kumlea? Wewe umeoa mama ambaye alikuwa na mume akaachwa, ana mtoto wa kiume. Yule mtoto wa kiume si wewe ndio umemlea? Wewe unaweza kumwona yule mtoto wa kiume kama mwanao. Sasa yule mtoto wa kiume yule akaja akaoa bibi akamwacha, waweza ukamoa au la? Jawabu kwenye Qur'an. Allah azza wa jalla alijibu hili swali kwa kusema wa halailu abnaikum, na wake waliolewa na watoto wenu wa kiume, min aslabikum, watoto wenu wa kiume wanaotoka katika migongo yenu. Ma maana dhalik? Maana yake watoto wa kiume wasiotoka katika migongo yetu, wake zao tuweza tukawaoa, hao sio watoto wetu. Kwa hivyo mtoto wa kiume ambaye umemlea si wako, ni wa yule mama uliyemwoa. Ameoa mke akamwacha, hadhihi almar'a halal laka an tatazawajaha? Naam, aljawab halal. Limadha? Lianna hadha laysa ibn as-sulb, huyu si mtoto kutoka kwenye mgongo. Mtoto uliyemzaa kutoka kwenye mgongo wako ndio mkewe, huwezi kumwoa akiwa amemwacha. Allah azza wa jalla akabatilisha tabani kwa njia hii. Mfano wa ada ambazo Uislamu umekuja si kuja kuondoa kabisa, bali kurekebisha. Kabla kujataja hili ambalo tunalo leo katika maudhui yetu, kwanza tupige mfano mwingine, mfano wa kupiga wanawake. Kupiga wanawake ilikuwa katika zama za jahilia. Ulipokuja Uislamu, sheria hii ikabaki, lakini ikawekewa mizani, ikawekewa restriction, ikawekewa sheria, ikawekewa vipimo. Huwezi kumpiga mkeo vile unavyotaka wewe. Ikabaki sheria ya darb, wadribuhunna, lakini kwa mujibu wa sheria ya Allah azza wa jalla na mtume wake. Kuna sehemu fulani huwezi kupiga uso, huwezi kupiga uso, si kupiga uso, si mke wala si kiumbe yote. Tayeb. Kadhalik nau'u darb, ile nau'u ya darb yenyewe imekuja katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, darban ghaira mubarrih, si kipigo cha kuumiza. Kwa jambo ambalo lilikuweko tangu zama za jahilia, Uislamu umekuja ukaekea kipimo. Sasa hili ambalo tunalo leo kadhalika ni hivyo hivyo. Ada hii Uislamu ulipokuja ukaiwekea vipimo na sheria na mipaka. Kwa hivyo Waislamu wakaambiwa ya kwamba mnaruhusiwa kufanya ila. Unaweza kuapa kutojamiana na mkeo, lakini kukawekwa mipaka, kukawekwa sheria, kukawekwa vipimo na mizani. Sheria ya kwanza ya Uislamu ulioweka katika masala haya, katika hukumu hii, ni lengo la kutojamiana na mke. Uislamu ukaja ukarekebisha lile lengo. Lengo la jahilia ni idha almar'a. Lengo la jahilia ni idraru almar'a, kumdhuru mke. Ndio lengo lao lilikuwa kumdhuru na kumpa kumudhi au kumfikisha katika hali ambayo mke yule atakuwa yuko katika dhiki, yuko katika tabu. Wewe fikiria mke ambaye ameumbwa kama ulivyoumbwa wewe na shahwa, kama ambavyo wewe unahitajia kukidhi shahwa zako, na yeye kiumbe yule pia na yeye ahitajia kukidhi shahwa zake. Tulioambieni katika darsa za nyuma ya kwamba masala ya kujamiana na kutekeleza kwa shahwa ni miongoni mwa huquq mushtaraka, miongoni mwa haki ambazo mume na mke wanashirikiana pamoja. Allah azza wa jalla atuambia katika Qur'an, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Mojawapo ni kuna haki ambazo ni wajib kwa mume, kuna haki ambazo ni wajib kwa mke, wote wawili wanatekeleza. Lakini mume akachagua kumkosesha mke huyu haki hii kwa muda mrefu wa miaka, mwaka moja, miaka miwili. Tutakuja baadaye kutaja kuna waume wengine Waislamu mpaka leo wanafanya mambo haya ya kijahilia. Aondoka asafiri enda zake. Huyo enda zake kule alikojaliwa kwenda UK, wapi wapi. Mkewe amemwacha hapa au kule alikomwacha. Mwaka watoka jahilia. Wanazuoni wasema kwa kauli ya Ibn Abbas walikuwa wakifanya mpaka mwaka na miaka miwili peke yake. Kwa hivyo mwisho kwao muda wa ila miaka miwili. Jahilia. Sasa leo sisi leo tuenda mpaka miaka. Mesha kuja kuelezewa kuna mume ana miaka karibu 20 hajamuona mkewe. Na bado asema mkewe yuko huko Yemen. Mke wake yuko hapa. Ana 20 sana. Naambiwa hajamuona mkewe. Haya, ashamwacha? Bado hajamwacha. Bado mke wake. Haya, na kule kule ana mkewe yuishi naye. Ana familia kule endelea. Mambo mazito. Tutakuja baadaye kuyazungumza haya hukumu yake fil Islam. Sasa Uislamu umekuja kurekebisha jambo la kwanza ni qasd. Lengo la ila nini? Sasa lengo la ila la jahilia ni idrar na idha. Muislamu akaambiwa hilo sio lengo lako. Lengo lako ikiwa wataka kufanya ila, wataka kumgura mkeo katika kujamiana naye, basi lengo lako liwe ni lengo la kisheria. Ma huwa al-maqsad shar'i? Ta'dib. Ni kumtia mke yule adabu. Amekukosea, amekuudhi pahala fulani. Sasa ukiudhiwa na mke waweza kumgura kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kwa namna ya ila iliyotajwa katika aya hii, mubah, yajuz yajuz. Namna ya pili ni kwa namna ya alhajru fil madaji'i, kumgura katika kitanda. Hajrun fil madaji'i itakayokuja mbele katika sura An-Nisa, hiyo sio ila. Ila ni kiapo. Waapa kwamba hutomkurubia mkeo kwa muda fulani. Hajru yaweza kuwa ni usiku moja, yaweza kuwa ni masaa na kadhalika na kadhalika. Katika hali kama hii ni hajru fil madaji. Kwa hivyo tuelewe kwanza swala hili kwamba hajru fil madaji'i sio ila, na ila sio hajru fil madaji. Haya ni masala mawili tofauti. Na mume anaweza kuchagua mojawapo haya mawili, akatekeleza ilaun bila hajri, na aweza kutekeleza hajru fil madaji bila ila. Ingawa mara nyingi ila bila shaka inafungamana na hajr pamoja. Maana ukisema kwamba hutomkurubia mkeo, maana yake ni kwamba hutomgusa. Si lazima imaanishe kwamba hutokuwa naye katika kitanda kama vile kwenye hajr. Hajr fil madaji ni umemgura katika tandiko. Ila ni umeapa kwamba hutomgusa, hutojamiana naye. Itakuja ahkamu zake mbele tena ziada, itafahamika zaidi inshallah. Kwa hivyo hili lengo la kwanza ambalo Uislamu umekuja kurekebisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ila kwa hili lengo la kuutia adabu na kuwarekebisha wake zake. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walimudhi. Kwa hivyo akawafanyia ila, akaapa kwamba hatowakurubia, hatojamiana nao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadith katika sahih min hadithi Anas na min hadithi Ummi Salama radhiyallahu anhu. Sababu iliyomfanya Mtume kuapa kwamba hatojamiana na wake zake au aina ya maudhi iliyotoka kwa wake zake ni yale maudhi ya wale wake zake walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamkera, Wakamuudhi kwa mahitaji. Wakamwambia, ya Rasulullah, sisi ni wake wa mtume, wakeze mtume sisi Madina, lakini hakuna wanawake walio na shida na ufukara na mahitaji kuliko sisi. Wanawake wengine wa Madina wanavaa vizuri, wanakula vizuri, wana starehe vizuri, wanaonekana katika hali zao nzuri. Sisi tuko katika hali ya shida, sisi tuko kwenye tabu, ya Rasulullah. Kwa hivyo aja mke huyu amwambia hivyo, aja mwingine amwambia hivyo hivyo, akaja mwingine amwambia hivyo hivyo. Mtume akakaa akafikiria, akaona kwamba hili ni jambo ambalo hawa wake walikaa wakalizungumza, kila mmoja akaja akaniambia. Kaudhika kwa maneno haya. Alipoudhika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaapa kwamba hatawakurubia, hatawagusa. Nitakuja baadaye kueleza, tutakuja kueleza inshallah ni muda gani aliapa. Tukija tukitaja masala ya muddatul ila. Kwa hivyo akabaki hivyo mpaka Allah azza wa jalla akateremsha aya inaitwa katika Qur'ani ayatu takhyir, aya ya kuwakhiarisha wakeze. Iko katika sura gani? Alwi Ahzab. Asante. Allah azza wa jalla akamwambia mtume wake, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alay umati'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ikiwa enyi wake za mtume njooni, niwaeleze hukumu ya Allah azza wa jalla inasemaje, ya kwamba ikiwa mnataka maisha ya kidunia, mnataka starehe za dunia, basi fata'alaina, njooni, umati'kunna, nitawapeni hizo starehe za dunia, nitawapeni mali, nitawapeni haya ambayo mmeyauliza, wa usarrihkunna, lakini mjue baada ya kisha wapa nitawapeni talaka. Wa usarrihkunna sarahan jamila, nitawapeni talaka kwa khairi, awaache wake zake wote. Kwa hivyo njoni nitawapeni mataa haya yote mliuliza, mtaka mavazi, mtaka nguo kuvaa kama wanawake wa Madina wanavyovaa nini na nini, njoni nitawapa, lakini kisha wapa baadaye nawapeni talaka. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Ikiwa mwamtaka Allah azza wa jalla na mtume wake, basi msubiri, maana Allah azza wa jalla amewaekeeni ajr na malipo makubwa. Ilipoteremka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyewaita wake zake wote moja baada moja, akawasomea hii aya. Akamwambia, akaanza na Aisha radhiallahu anha, akamwambia, ya Aisha, aya ndio hii nimekusomea, nenda kamshauri babako, kawashauri wazee wako, alafu kuja uniambie. Aisha ummul mu'minin radhiallahu anha akamwambia, ya Rasulullah, hili si jambo la kwenda kushauri mzazi. Mimi nimemchagua Allah azza wa jalla na mtume wake. Na wale wake wengine wake zote wote waliobakia wakajibu jawabu hiyo hiyo. Alhasil ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kadhalika katika maisha yake kufanya ila, kuapa kwamba hatojamiana na wakeza. Kwa hivyo masala ya kwanza tumebainisha kwamba makusudio ya ila yawe ni makusudio mazuri. Tuje katika swala la pili ambalo limerekebishwa na Uislamu. Hukumu ya pili iliyokuja Uislamu kurekebisha ni muda. Kwanza ni makusudio, isiwe ni kuudhi, isiwe ni madhara, bali iwe ni taadib, punishment. Wampa mkeo amekufanyia jambo, amekuudhi, kwa hivyo wamwambia sasa, kwa vile hivyo ulivyofanya, mimi sitokujamiana na wewe na hapa sitokudara, sitokugusa kwa muda fulani. Hadha ila. Tuje katika muda, hukumu ya pili. Qur'an hii aya iliyoteremka imekuja kutueleza kwamba muda wa ila ni zaidi ya miezi 4, kama vile katika ada za jahilia. Huu ndio muda wa ila, na huu ndio muda unaotegemewa na unaojulikana kwa jumhuri ya wanazuoni, jumhuri ya fuqaha. Wanapokuja kufasiri neno ila katika fiqhi, ila katika lugha ni kuapa. Ila katika fiqhi kwa kauli ya jamhuri ni kule mume kuapa kwamba hatojamiana na mkewe kwa muda wa zaidi ya miezi 4. Sikizeni vizuri.
Ndio iliyokusudiwa katika aya hii. Sasa mume mathala amwambia mkewe, mimi sitojamiana na wewe miezi 5, miezi 6, 6 months mimi sikugusi mathalan. Kwa hivyo hii ishaingia katika ila inayokusudiwa hasa katika aya hii. Ili jambo la kwanza. Jambo la pili, tukiwa bado katika muda, kadhalika inawezekana kupatikaniwa ila kwa muda chini ya miezi 4, miezi 4 kushuka chini. Yani mtu akamwambia mkewe, mimi nakupa, mimi sitakugusa, sitakudara, sitolala na wewe 4 months, miezi 4. Mimi sitolala na wewe kwa mwezi, kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio muda aliotoa Mtume alayhi salatu wasalam, shahran, mwezi mmoja. Kwa hivyo Mtume akakaa mbali na wakeze mwezi mmoja siku 29. Hakuwagusa wake zake. Mpaka kulitoka uvumi Madina kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ashawaacha wake zake. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akamwingilia Mtume alayhi salam, ya Rasulullah, haya yanayozungumzwa zungumzwa haqqun huwa sidqun huwa ya Rasulullah, kwamba wewe umewaacha wake zako? Akamwambia Mtume, la, sijawaacha wake zangu. Mimi nimefanya ila, nimeapa kwamba sitawagusa mwezi mmoja, mimi niko mbali na wao. Umar bin Khattab akasema alhamdulillah. Maana alikuwa na hofu kwamba ikiwa amewacha wake zake, binti yake ni moja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hafsa binti Umar. Kwa hiyo alipojua kwamba hakuwaacha, ikawa hiyo ni habari kubwa nzuri ya furaha kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Sasa ila inajuzu kwa Muislamu kuifanya katika hali mbili. Hali ya kwanza, akavuka miezi 4. Hali ya pili, akaifunga katika miezi 4 kuja chini. Kwa mfano mwezi kama faala Nabii sallallahu alaihi wasallam, au miezi miwili au miezi mitatu mpaka miezi 4 ya kalenda ya Kiislamu Hijria, sio miezi ya kizungu iliyo na siku 31. Sasa tuanze kule mwanzo tulipoanza. Hapa naomba kidogo mnisikize kwa makini, tuwe na tulivu mzuri zaidi kwa nafahamu, sababu tunaweza kuchanganya kidogo hizi ahkam. Muislamu akiapa kwamba hatojamiana na mkewe, hataonana na mkewe kwa muda wa zaidi ya miezi 4, ndio iliyokuja katika hii aya, anawajibika hukumu zifuatazo. Lilladhina yu'luna min nisaihim. Hukumu ya kwanza tarabbusu. Hii ni hukumu ya kwanza, inaitwa at-tarabbus. Na tarabbus maana yake ni kusubiri, intidhar, ni kungojea. Kwa hivyo yule mume anapewa muda wa miezi 4, anasubiriwa miezi 4. Yeye ameapa kwamba hatojamiana na mkewe kwa miezi 6, 6 months. Kwa hivyo hukumu ya kwanza itakayomfuata ni kwamba anapewa muda wa kusubiri miezi 4, tarabbus 4 ashhur, kama Qur'ani inavyosema. Hukumu ya pili, fa infa'u, miezi 4 ikishamalizika, aliapa tarehe 1 Muharram. Kwa hivyo tunaanza Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Rabiul Thani nyinyi mnasema. Mwisho wa Rabiul Akhir, Rabiul Thani imemalizika. Ikishamalizika tu Rabiul Thani, inaingia hukumu ya pili, fa infa'u. Yule mume anakhiarishwa, anaambiwa sasa mbele yako una khiari mbili, ewe mume. Miezi 4 imepita, wewe umeapa hutojamiana na mkeo miezi 6, miezi 8 itakayokuwa, lakini miezi 4 ishapita. Kwa hivyo madamu imepita miezi 4, mbele yako una hukumu mbili au una chaguo la mambo mawili. Jambo la kwanza, alfai'u. Chaguo la kwanza ni wewe kurudi. Na maana ya fai katika aya hii kwa kauli ya jamhuri ya wanazuoni wa tafsir, Jamhuri ya wanazuoni wa tafsiri, maana yake ni jimaa. Maana yake ni jimaa. Kwa hivyo baada ya miezi minne ishamalizika, urudi ulale na mkeo. Leo tarehe 29 mwezi umeonekana wa Rabiul Akhir, tuingia Jumada al-Ula. Kwa hivyo ule mwezi uliomalizika, nenda ukalale na mkeo. Hiyo ni wajibu, lazima ufanye fai. Na fai hapa maana yake ni jimaa, nenda ukalale. Isipokuwa kama kutakuwa kuna udhuru wa kisheria. Udhuru wa kisheria, kwa mfano umekuja, umekwenda, sasa unataka kulala na mkeo, ukampata mkeo katika hali ambayo huwezi kujamiana naye, mathalan fil haidh, katika haidh, au hali ambayo huwezi kujamiana naye, mgonjwa au nini au nini, utawajibika kufanya fai bilisan. Utamwambia mkeo, angalia, leo mimi nilikuwa nataka kujamiana na wewe, miezi minne ishamalizika, lakini kwa vile uko katika hali isiyokuwa ya tahara au una udhuru ambao siwezi kustarehe nawe, kwa hivyo insha Allah ukimalizika, ukimaliza, ukitahirika au nini, kwa hivyo lakini usharudi kwa maneno. Au wewe ndio mgonjwa, labda ile siku ambayo imemalizika miezi minne ukaja ukashikika na maradhi, utamwambia kwa mdomo, kwa ulimi, ile siku ile miezi minne imemalizika, utamwambia angalia, leo ilikuwa kwa miezi minne imemalizika, kisheria hukumu ya Kiislamu mimi nawajibika leo kulala na wewe, lakini kwa sababu ya hii hali nilionayo, tufanye wiki ijayo inshallah. Chaguo la pili, ikiwa umeona kwamba bado hutaki kulala naye, chaguo ambalo linakukabili la pili ni chaguo la talaka. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurun rahim wa in azamu talaqa. Sasa inakubidi uazimie kutoa talaka. Utaazimia kutoa talaka baada ya miezi minne kumalizika, utamwambia mkeo, sasa miezi minne imemalizika, mimi naona bado sina raghba ya kujamiana na wewe, na nimeazimia mimi nikupe talaka nikuache. Kwa hivyo utampa talaka yake, atakaa eda ya talaka inayojulikana thalathata quru. Na ndio kwa hikma hii na ndio kwa sababu hii aya zinazokuja mbele sasa zinazungumzia hukumu za talaka. Walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, zinakuja mbele. Swali liko hapa zuri gumu ambalo fuqaha wa kawaida wanaliuliza. Je, mume huyu akikataa haya mawili yote, ameamua asifanye fai, asifanye jimaa baada ya miezi minne kumalizika, na akaamua pia hamwachi, sitoi talaka, mal hukmu? Aiwa, ahsante. Azauja anapeleka mashtaka haya yake kwa kadhi baada ya kumalizika miezi minne. Yule mke atahesabu miezi minne, mwezi wa kwanza hakunidara, ameapa, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne umemalizika. Kwa hiyo imemalizika miezi minne, huyu bwana hajanidara na talaka hajatoa. Tadhhab lilqadhi, qadhi amwita huyu bwana, e bwana njoo, wewe uliapa? Mimi niliapa. Muda gani? Miezi 6. Kwa hivyo ulisubiri miezi minne kisheria, na huwezi kumaliza miezi 6. Sheria inakupa paka miezi minne. Sasa basi, ulikuwa unatakiwa baada ya miezi minne kurudi kwa kujamiana au kutoa talaka. Mistoi talaka kadhi. Hukumu yake kadhi atamwambia, kama utoi talaka, mimi nitaitoa talaka kwa niaba yako. Wanazuoni wanasema yutalliqu alayhi alqadhi, qadhi atamwachisha yule bibi.
Atamwachisha. Kwa sababu sasa sheria hapa ishatuwekea wazi ya kwamba hapa lengo la mume lishatoka katika lengo la taadib, lishatoka katika lengo la kutia adabu na kurekebisha, limekwenda katika lengo la madhara. Sasa haya ni madhara, na Uislamu umekuja kuzuia na kuondoa madhara. Ndio maana Uislamu huo ukampa kadhi power, ukampa kadhi authority, sulta ya kumwachisha bibi yule ikiwa mume atakataa kurudi nyuma kwa mojawapo wa haya mambo mawili. Hapo tushamaliza. Turudi sasa kwa yule ambaye ameapa kwa miezi 4 kuja chini. Amesema alaitu, nimeapa, an la ujami'uki, ya kwamba mimi sitolala na wewe thalathata ashhur, arba'ata ashhur, miezi 4 au miezi 3 au miwili. Huyu bwana atakayetoa sema maneno haya ana mambo mawili yanamkabili mbele yake. Lau ataamua kujamiana na mkewe kabla ya ule muda kumalizika, yeye ameapa kwamba hatolala na mkewe miezi 3, baada ya wiki mambo yamemshinda, yeye mwenyewe anashindwa. Baada ya wiki mke amwambia babake Ali, vipi, si wewe ulikuwa unaapa? Awe wacha maneno hayo bwana, hayo yashapita, zile ilikuwa ni hasira. Yule bwana akirudi katikati ya njia, madha yajib alayhi? Ha? Talzamuhu kafara. Ahsant, anawajibika kutoa kafara. Kwa hivyo lala na mkeo, ukimaliza nenda ukatoe kafara. Na ndio maana hukumu ya hizi aya na zilizokuwa nyuma zinashikana, sababu tuko katika mambo ya kafara kwa upande huu. Kwa hivyo ukiona kwamba mambo yamekushinda, usijiadhibu wala usinang'ane pale ukasema mimi nahitaji, lakini kwa vile naapa, wacha tu. Utakwenda kufanya mambo ya haramu, utakwenda kukosea na kuteleza. Nenda kakidhi haja zako, huyu ni mkeo, wewe ndio umejiwekea kiapo wewe mwenyewe, tamam. Kisha nenda ukatoe kafara. Kafara ni maskini 10, si wengi. Walishe maskini 10, au wavalishe nguo, nenda kawanulie kanzu na kofia za kuswali wakavae. Basi. Na huku kastarehe na mkeo. Tamam? Kwa hivyo una khiari ya kurudi nyuma. Una khiari ya kurudi nyuma kabla ya ule muda haujafika. Na ukirudi nyuma unatoa kafara, unalipa kafara. Kafara tushaisoma, tushaieleza. Ukiamua kwamba la, mimi sirudi nyuma, nenda mpaka ule muda ambao mimi ninaupanga, mimi niliosema. Muda gani? Miezi 3, mpaka miezi 3 imalizike. Ikitimia miezi 3, ma hukmuka? La shay'a alayk, huna hukumu yote. Wewe uliapa kwamba hutomgusa mkeo miezi 3 kwa njia ya kumtia adabu, lengo ni zuri. Ikatimia miezi 3 hukumgusa, huna kosa, huna lawama, huna shida yote, uko sawa. Maana lile uliloliapia umelitekeleza. Talzamuka kafara? La, ma talzamuka kafara, kwa sababu wewe hujafanya hinth, hujarudi nyuma na kile kiapo chako. Kinyume na yule mtu wa kwanza, yule wa nyuma ambaye alitoa kiapo miezi 2, baada ya wiki 2 akaja akaghairi yeye mwenyewe, akabadilisha nia, akaona mambo magumu. Wazi mpaka hapo. Kwa hivyo katika masala ya muda tuna hizi hukumu ambazo tumewatajieni. Muda ukiwa umevuka miezi 4, na kuvuka kwa miezi 4 kwa ulama, kwa fuqaha, hiyo ndio inaitwa ila ya kisheria. Ila ya kisheria ni utoe muda wape Kwa muda ambao unapita miezi minne kwamba hutojamiana na mkeo. Hiyo ndio ila ya kisheria kwa kauli ya jumhuri ya wanazuoni. Ukiapa miezi minne kurudi chini, hii si ila kwa fuqaha, ni ila ya kilugha kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lugha, ni sawa, lakini si ila ambayo inaambatana na ahkam za ila iliyokuja katika Qur'ani hii ambayo tuizungumza. Tuelewane katika masala haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule anayeapa zaidi ya miezi minne anasubiriwa miezi minne. Kwa hivyo ikiwa wewe umeapa miezi minne unasubiriwa wapi? Ikiwa umeapa miezi miwili unasubiriwa wapi? Yule aliyeapa miezi sita au mwaka mathalan, kama vile jahilia, ndiye anayesubiriwa miezi minne. Ikimalizika miezi minne aambiwa sasa bwana njoo. Huyu bibi atuambia kwamba wewe uliapa. Ni kweli? Ni kweli mimi niliapa. Sasa uliapa muda gani? Mimi niliapa miezi sita. Tayeb. Sasa ikiwa umeapa miezi sita, sheria ya Kiislamu ni kwamba baada ya miezi minne una khiari ya mambo mawili. Chagua, ni urudi kwa kujamiana na mkeo, sio umrudie. Hii si talaka. Talaka mke akiwa katika eda, mume eda ya kwanza na ya pili, mume ana haki ya kumrudia mkewe ikiwa bado yamtaka. Kumrudia huku kunaweza kuwa kwa namna yote, kumrudia kwa maneno, kumrudia kwa ishara, kumrudia kwa kitu chochote, kwa kujamiana naye pia. Hakuna jambo maalum la kurudia. Mume akitoka msikitini akirudi nyumbani, mkewe katika eda, na ni mnajua sheria ya Kiislamu kwamba mke akiwa katika eda haruhusiwi kutoka nyumbani. Akitoka nyumbani anapata madhambi. Tutakuja kuyazungumza masala yake kwa kirefu katika ahkamu al-idda. Fahiya athima, na ikiwa mume ndiye aliyemfukuza, mume ndiye anapata madhambi. Yeye mwenyewe akitoka, hiya athima, pata madhambi, ameasi amri ya Allah azza wa jalla. Mume akimfukuza, mume apata madhambi, yeye ndiye aliyemfukuza. Mume akampa ruhusa na yeye akatoka, wote wawili wanapata madhambi, wameshirikiana. Waweza ukaniuliza, si mume amempa ruhusa? Hii si haki ya mume. Katika swala hili mume hana right ya kumwambia mkewe sasa basi mimi ninakupa ruhusa nenda kwenu. Hii right sio yako. Hii haki sio yako ewe mume. Haqu man? Allah azza wa jalla. Hii ni haki ya Allah azza wa jalla. Wewe unaingilia kazi sio yako. Utake usitake, yule mke anakaa pale. Itakuwaje? Ndio hivyo ilivyo sheria ya Allah azza wa jalla. Na hikma iko wazi. Hikma inajulikana kwa wazi kwa yule atakayetaamali hikma ya mambo haya kama walivyotaja wanazuoni, tutakuja kufafanua inshallah wakati wake tukiingia katika ahkam at-talaq zinakuja mbele. Kurudi kwa almuli aliyeapa harudi kwa maneno. Kurudi kwake ni kurudi kwa jimaa. Tumeelewana vizuri ikhwan? Lengo la pili kumalizia ayuha ikhwa katika hukumu hii ambayo tumeitaja ni kwamba Uislamu umekuja kuondoa dhulma kwa wanawake kama nilivyowaambia. Wanawake kuchunga haki za walioolewa, kwamba mume aliyemoa asione kwamba dhulma, na kumregeshea haki yake na kuhakikisha kwamba kiumbe kama katika Uislamu. Hadhihi hiya azamatul Islam. Hadha huwa jamalu alislam. Huu ndio uzuri wa Uislamu.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.